Elezea hadithi qudsi ya Rasuli ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika wale watu ambao ni watu saba ambao Allah atawapatia kivuli yake siku ambayo yauma la dhilla illa dhillu, siku hakuna kivuli isipokuwa kivuli ya Allah. Mmoja katika hao ni nani? Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, ni mtu ambaye moyo wake umefungamana na msikiti. Kivipi moyo wako unafungamana na msikiti? Ukiswali salatu dhuhuri leo, unapomaliza unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, unamwambia ya Rabbi, nimeswali salatu dhuhuri katika msikiti na jamaa, na kuomba unifikishe salatu asri niswali katika msikiti kwa jamaa. Asri akimaliza vile vile anaomba Allah amfikishe maghrib. Huyu ndiyo mtu ambaye amefungamana na msikiti. Leo sisi tunaswali, simu yetu ikilia, tunajua ni nani anapiga. Hata wengine wanatoa simu kwa mfuko, wanaangalia na wanakata. Wengine wanaandika message, "Can't call you right now," na wanaweka kwa mfuko. Na hapo wako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanaongea na Allah. Jiulize swali moja, leo umepata mwaliko katika nyumba ya mfalme au kiongozi wako au rais wako, umekaa naye mbele yako, unamuongelesha, unamwambia shida yako akusaidie, alafu umepigiwa simu, utashika au utaikata kwa mfuko moja kwa moja? Bila shaka wengi hawatashika. Kwa nini wasishike? Kwa sababu wanamheshimu yule wanayeongea naye. Mimi na wewe hatumheshimu Allah, ndio maana tuko tayari kuitoa mpaka tunaangalia ni fulani ananipigia na ananipigia kwa sababu ya kitu fulani. Khushu imeondoka katika kifua yako, umemkosea heshima hata Mola